Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Niwahakikishie Watanzania kwamba kila tukio lina sababu zake, na hasa pale ambapo mtakusanya ushahidi mkawapata wahusika, kupitia ushahidi na wahusika mtajua nini kilikuwa kiini cha tukio kama hilo. Sasa sababu hizi ambazo nimeeleza za kisiasa kama kundi ni visababishi vya jumla, kwamba sababu ambazo zinaweza zikasababisha mtu kutekwa kundi mojawapo ni sababu za kisiasa. Lakini hawa ambao tunazungumzia hapa, ambapo ningeweza kukupa mfano kwamba huyu tuliweza kufanikiwa tukagundua kwamba huyu ilikuwa ni sababu za kisiasa, lakini hatujawapata watu wa aina hiyo wa kutolea mfano kwa sababu hatujawapata. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba generally sababu mojawapo za mtu kumteka mtu mwingine ziko sababu za kisiasa. Lakini pia umezungumzia swala la kwamba hapo nyuma lilifunguliwa jarada la kuendelea kuhakikisha kwamba polisi wanaendelea kumtafuta mhalifu au wahalifu, alafu na kumpata yule ambaye alikuwa amepotea. Itoshe tu kusema kwamba masuala haya ya namna hii ni masuala ambayo tunayaita ni organized crime. Ni watu wanakaa mahala wanajipanga namna watakavyokwepa kukamatwa kabla hawajatekeleza. Sasa watu ambao wamejipanga na pengine ni kwa muda, baadaye wanakuja kutekeleza, upelelezi wake na wenyewe si wa leo au kesho. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba matukio yote kama nilivyoeleza, awe nani aonekani, awe nani alitekwa, nimeeleza mustakabali mzima, nimeonyesha ushahidi wa kila mwaka, na kwenye kundi hilo ambalo wewe umeelezea la Azori, naye yumo kwenye ule mwaka, makundi hayo niliyoyasema, yuko miongoni mwa wale ambao hawajapatikana, na nimeeleza kwamba jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta mpaka wapatikane, na wale waliofanya uhalifu huo kuhakikisha kwamba nao wanakamatwa. Kwa hiyo tupeni nafasi. Kwa hiyo tuaminini Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba iko siku moja matokeo yatapatikana. Sasa swala la kwa nini leo huyu hajapatikana ni masuala ambayo mimi na wewe hatuwezi tukayajibu kwamba kwa nini leo hii huyu hajapatikana. Lakini mimi itoshe kusema na kuambia Watanzania hakuna tukio ambalo hatulifanyii kazi, hakuna tukio ambalo tumeacha kulifanyia kazi.